Ungependa kuwa likizo iwe tu hizo wiki 2 za Krismasi ama isalie miezi 2 kama ilivyo?
Isalie tu vile iko kwa sababu pia inadepend na vile umepanga wakati wako, kwa kuwa Novemba waweza kuwa ukisoma, Disemba huenda vitu kaa saa mpira, mziki. Kwangu nafikiria pia inafaa kuongezwa. Naam.
Hata isiwe miezi 2, kama miezi 3 hivi.
Isiwe hata tatu.
Kama wewe sasa wakati wa likizo, tuseme kwa huwa unapanga vipi uweze kuenda tuseme kucheza mpira makandanda, uweze kwenda kujifunza kucheza gitaa na ile ingine ya DJ, huwa unajipanga vipi?
Mostly November ndio mi balance kati ya vitabu na mziki kwa kuwa Disemba unajua ni likizo ya kutravel, vitu kaa hizo, familia.
Kwa hivyo huo ndio muda ambao unajipatia wewe kuweza kufanya shughuli zako kabla wakati wa kwenda ushago.
Naam.
Naam, Milka, kwa upande wako umemsikia yule Sheikh pale akisema wakati wa likizo watoto bado wanarauka mwendo wa saa 1 asubuhi hadi jioni. Wewe unakubaliana kuwa watoto wakati wa likizo wanapaswa kuamka mapema hivyo?
Nafikiri yote yanafaa kupangwa, na nilivyosema labda nikianza ni kuwa mimi na Jesse tulikubaliana ambavyo mambo yatafanywa kati yangu mimi na yeye. So ni kumaanisha kuwa kuna wakati ambao labda atarauka mapema kwa sababu kuna jambo ambalo lazima lifanyike asubuhi mapema, labda anaenda kufanya practice, labda anaenda kucheza kwa band. Kwa wakati huo ataamka mapema, lakini pia wanafaa wapewe wakati wa kupumzika. Ukiniuliza kuhusu miezi miwili, ni kweli miezi miwili ni mirefu, lakini utakuta kuwa hii time ikipangwa inaenda haraka sana. Lakini kama hakuna kitu ambacho mzazi na mtoto wamepanga, then inakuwa ni muda mrefu sana. Kwa sababu sasa tunaanza kufikiria mimi na Jesse anaingia kidato cha 4, labda kutakuwa wakati huu ni wakati wa masomo, so tutafanya nini miezi miwili ambayo tuko nayo? Kwa hiyo sio wakati mrefu, lakini ukiangalia kweli 60 days or more is quite a lot of time, lakini ukipangilia inakuwa ni wakati mdogo sana.
Naam, mbali na yale mambo ambayo mmekubaliana na Jesse kuwa wakati wa likizo wanafanya mambo fulani, wewe na yeye huwa mko na muda wenu ambao mmejipangia kuweza kukaa pamoja, labda kula pamoja, kwenda ka holiday kidogo?
Yeah. Aha. Tunafanya hivyo, na most of the time ninahakikisha kuwa ambapo anaenda kucheza labda kwa band, kanisani, ninajaribu kwenda pale, na hata nyumbani tunapika pamoja, unajua mambo kama yale, so that we also have some time together. Tunasafiri weekend, tulikuwa pamoja, so we also make sure to spend time together. Sio ati kwa sababu labda kuna mwalimu ambaye anamfunza music na ninajua the whole week atakuwa busy, kwa hiyo siko hapo. Nitakuwa hapo naye, nitamwambia labda mwalimu hapa na hapa, labda jaribu tuangalie, ama ataniambia ni tatizo gani ambalo ako nalo. Kwa hiyo I am involved. Kwa hivyo labda nitaenda nitamdrop kanisani ama nitamdrop ambapo anacheza. So in all that nina make sure that tuko marafiki, tuko mabesti. Lazima tuwe kuna ule uhusiano. Otherwise itakuwa tena haina maana kabisa. Atakuwa akifanya, anafanya tu peke yake, anasema haya kwa sababu inafaa nifanye na kwa sababu napenda nitafanya. Lakini kama siko involved then haitaenda sawa kabisa.
Naam.
So we have some time together.
Jesse, mami anasema pia huwa mnapika pamoja, lakini kuna wengine utasema mtoto wa kiume anaingia jikoni.
Yeah. Itabidi.
Huwa ni nini ambacho kwako kinakufurahisha wakati ambapo mami anakupatia muda uweze kuwa naye?
Kuna hiyo tu, kuna hiyo bond, si watu wengi ni marafiki na mama yao kama vile sasa, kwa kuwa pia imenionyesha kwa yeye kunilipia hizi vitu zote na kunionyesha kuwa ako able kufanya hizi vitu zote, stories za music. I mean, it's not everyone who's privileged, yani, so imenifanya tu tukuwe na hiyo bond, tight bond, yeah.
Na unamshukuru sana.
Namshukuru.
Na mbali na kuwa kuna talanta, huu muda ambao mamako ameweza kukupatia uweze kujifunza haya mambo yote yameweza kuwa na manufaa, sio?
Yeah. Kuna discipline, self discipline, kwa sababu umesikia vileo mama amesema hapo kuna watu wanaenda mihadarati nini, lakini ukiwa na hiyo time ya practice, huna hiyo time hata kufikiria.
Na pia umeweza pia kupata nafasi za kuwatumbuiza watu mashuhuri nchini. Tueleze kidogo.
Niko kwenye band inajiita Medieval Melodies, mnazifuata kwenye mtandao. We were privileged to perform for the president at KICC. Kwa hivyo kwangu ama kwa wenye tuliperform it's a big deal, so yeah.
Naam. Kwa hivyo kwako wewe likizo ni muhimu kwa sababu ya mambo yote mengine unayofanya.
Yeah.
Mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, wewe humpeleka wapi mtoto wako wakati wa likizo? Je, wewe humpeleka wapi mtoto wako wakati wa likizo? Hebu kabla ya kupumzika tuweze kupata kibao hapa kutoka kwa Jesse. Hebu tuchezee kidogo kibao kimoja. Tuambie ni kibao gani unacheza?
Okay, hii ni ya Michael Jackson,
Inaitwaje?
inaitwa Bad.
Okay.